Nayo hatua ya kuwashirikisha kina mama katika vita dhidi ya ugaidi katika kaunti ya Garissa imetajwa kama njia bora zaidi ya kupambana na tatizo la kiusalama kwa kutumia vikundi vyao. Wakizungumza wakati wa kuzindua mpango utakaotumika na kina mama kutoka kaunti ndogo ya Dadaab kukabiliana na kero ya ugaidi, wakuu wa usalama na vikundi vya kijamii wamesema kina mama wana uwezo wa kutambua vikundi vinavyosajili vijana kwenye mitandao ya ugaidi kwa urahisi kutokana na kuwepo kwao vijijini kila mara. Aidha, serikali kwa upande wake imeahidi kuunga mkono juhudi hizo za kina mama kuhakikisha kuwa hali ya usalama imerejea katika maeneo ya mpakani.
Happening within. Mine was just to give you a heads up on why we're here today. Women are our mothers, our daughters, our sisters, our wives, and everybody else. And in line with United Security Resolution 1325, to also realize that they can play a more critical role. They're not just victims, but they are a critical institution that can help in the promotion of peace.
Women can use their unique positions in the society as mothers, sisters, and daughters to promote what you call peace tolerance in their families and communities by encouraging dialogue and understanding.
Involvement of women in security, youth, children, everybody. Whole government approach from all the government agencies in this county is going to go a long way in bringing down the incidences of terrorism in our county.
Garissa County has had good uptake of our national strategy to counter violent extremism. As government, we are very proud of this. Indeed, the approaches that we are engaging in of prevention is to ensure that we are proactive and not reactive.